Bado inaendelea.
This is as a result of the permissive will which came into existence.
Hii ni matokeo ya mapenzi ya kuruhusiwa iliyoingia.
I pray that God will help us.
Naomba Mungu atusaidie.
In the days of King Rehoboam,
Siku za mfalme Rehoboamu tunaambiwa na maandiko,
we are told in the scripture, when Solomon died,
wakati Solomoni alikufa,
Jeroboam heard that King Solomon had died
Jeroboamu akasikia kwamba mfalme Solomoni alikufa,
because he had gone to exile because of King Solomon.
kwa sababu alikuwa ametekwa kwa sababu ya mfalme Solomoni.
And so when he had heard that King Solomon had died, he decided to come back.
Na aliposikia kwamba mfalme Solomoni amekufa, akarudi.
And people went to meet Jeroboam.
Nao watu wakaenda kukutana na Jeroboamu,
And after meeting him,
na baada ya kukutana na yeye
they sent a delegation with him.
wakaandikiana na yeye,
They sent a delegation
wakatuma kundi kwake
to go and see King Rehoboam.
waende wakutane na mfalme Yeroboamu.
And after going to meet King Rehoboam,
Na baada ya kwenda kwa mfalme,
we are told in the scripture, the delegation told King Rehoboam,
tunaambiwa na maandiko, ile kundi ilienda ikaambia Yeroboamu,
"Your father, that is King Solomon,
baba yako mfalme Solomon
used to torture us.
alituambia,
Used to torture us.
alikuwa anatufunza,
Torture, torture.
alikuwa anatutesa.
Your father, King Solomon,
Mfalme wa baba yako mfalme
he used to overtax us.
alikuwa anatulipisha pesa mingi,
And your father, King Solomon,
naye baba yako mfalme Suleiman
he used to whip us.
alikuwa anatupiga,
And so we have come.
na amekuja,
We have come, we have come.
tumekuja,
We are asking you, we are pleading with you.
tunakuuliza
Can you lessen the torture, the torture, the forced labor, and also the overtaxing?
unaweza fanya hii masumbuko ikuwe rahisi na hata hii pesa ya kodi ikuwe rahisi,
And the kind of To whip you
Alikuwa anawapiga mijeledi na nyahunyu,
with nyahunyo, but me,
lakini mimi
I will whip you. Use the scorpions to whip you.
nitatumia
Scorpion, nge.
nge.
Wangapi wanajua scorpion? Inua mkono juu kama unajua scorpion.
Kama unajua nge,
Haya. Wakamwambia tena, akawaambia tena, sikiza. My father alikuwa anawapea forced labor.
baba yangu alikuwa anawatumikisha,
Mimi nitaenda kuongeza marudufu na nitaenda kuongeza ushuru. And that's how the kingdom of Rehoboam came to an end. 10 tribes separated,
ukoo 10 ukatengana.
and Jeroboam akawa na falme 10 na Rehoboam akawachwa na falme 2.
Jeroboamu akawa na 10 na Rehoboamu akawa na 2.
Let me tell you, church, permissive will in this life
Niwaambie kanisa, mapenzi ya kuruhusiwa kwa maisha haya
will always lead us into problems and trouble.
itatuongoza kwa vita na shida,
It will always cause us to live a very miserable life.
itatufanya tuishi maisha ya chini
And he told them,
na shida.
when you come to see me, after maybe you have done something wrong,
Ukikuja kuniona baada ya kufanya kitu baya,
kuwa tayari, scorpions zitakuwa zinawashughulikia. And let me tell you, permissive will
mapenzi iliyo kamili ama ya kuruhusiwa
will always land us
itatupeleka
kwa ile kiwango ambaye tutakuwa scorpions zinatungoja kutufanyia kazi. That is permissive.
yale mapenzi ya kuruhusiwa.
Ambia jirani yako scorpion.
Je,
Wakati utatembelea katika permissive will, ambia jirani yako scorpion zinakungoja, zitakushughulikia na kukufanyia kazi. Wewe ni kijana, unajaribu kuambiwa hapana, huyo kijana asikuoe, huyo msichana usimuoe, unakuwa kichwa ngumu. Unafika mahali unasema mimi I am of age,
mimi niko mzima.
mtu mzima. Baada ya hapo mambo wakati inaanza kwenda inaitwa segemnege, inafika mahali ambapo scorpion zinaanza kukufanyia kazi, zinakufanyia kazi, zinakufanyia kazi, mpaka unaanza kufika mahali unasema na kama ningejua. I pray that God will help us.
Kwa Mungu atusaidie.
Na unakuta kile kilifanyika. I believe King Ahab
Amini mfalme Ahabu.
aliambiwa na hawa vijana, fuga scorpions za kutosha. Hao watu wakiwa kichwa ngumu, wakiletwa watupo humo ndani, scorpions ziwashughulikie. Usiwanyoroshe na viboko. Watupwe tu humo ndani. Baada ya kutupwa humo, washughulikiwe na scorpion. Ambia jirani yako, scorpion zinakungoja kwa permissive will. Unaweza kuta scorpion imekungoja katika biashara. Unaweza kuta scorpion imekungoja katika maisha haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeforce mambo. Na ukiforce mambo, hata kama itakuingiza kwa moto, hata kama utaingia uanguke kwa shimo, Mungu hatakukataza, atawacha uingie. Ulilie huko mpaka ufike mahali useme na kama ningejua. Mungu hata kukataza na hata nikataza. Permissive will. If you insist on getting Nini? Na mfalme atawafanyia ABCD. Watu ambao hawako wamezoea kuumwa na scorpion, ikawa it was now the order of the day. Unafanya makosa, unashikwa, unapelekwa kwa mfalme. And I believe he had already employed the one to take care and also the one to take care of the scorpions and also the one to feed the scorpions.
Alikuwa tayari ametayarisha wale watu watashughulikia zile nge, kuzilisha.
Na kuzilisha. So the moment you could be taken to the king, the moment you could be taken to the king,
Kuzilisha. Wakati ungepelekwa kwa mfalme,
what could happen?
kile kingetendeka.
What could happen?
Nini ingetendeka?
Kuja, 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 John kidogo. Sasa wewe umeletwa kwa mfalme. Baada ya kuletwa kwa mfalme, mimi ndio mfalme sasa kwa mfalme.